Denial. Denial ni ile hali ya kukataa, kuto kukubali kuamini kwamba hili jambo limetokea. Ndio unakuta mtu ana labda ameachana na mtu, unakuta mtu anasema no, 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 hapana, huyu anaigiza tu, najua atanipigia tu, najua atanitumia tu message. Uamini kama kile kitu ni kweli kimekwisha kutokea, unaikataa ile hali ndani yako. Unakuta mtu anaanza kusema hapana, hii this is not serious, you are not serious. Ni kweli hili jambo limekutokea. Wiki chache zilizopita kuna mtu alikuwa anamfanya counseling, akawa ananiambia jinsi ambavyo alikwenda kumwambia mchumba wake kwamba wataweza tena kuendelea mbele. Anasema alipomwambia kwanza akaanza kucheka, akasema no, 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 you are not serious. Lakini alikuwa yuko serious kweli kweli. Na baadaye kilichotokea hakuamini kabisa kama kimetokea, alikuwa haamini ile hali. Kwa hiyo cha kwanza kinachotokea ni hali ya kukataa, kukataa ule uhalisia, denial, tunasema denial syndrome. Unakataa. Wakati mwingine hata kama umepoteza ndugu, labda amefariki, wakati mtu anasema haamini kama kile kitu kimetokea, ni kama vile unaona kama unaota ndoto katika maisha yako. Hii ni hatua ya kwanza ambayo unaipitia inapotokea swala la kupotea.